Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu fikiria, umeenda mahali ambapo hakuna nuru. Yaani ni mahali ambapo hakuna stima, hakuna taa, hakuna nuru yoyote. Na unapotembea gizani, unapewa chakula. Kukioja hivi ni chakula ambacho hakina chumvi. Huku ukiwa unashangaa ya kwamba hakuna nuru, unaambiwa ya kwamba hata chumvi hakuna. Je, unaweza kujihisi vipi? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 kifungu cha 13 hadi cha 16. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiago, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Yesu ananena na wanafunzi wake na kuwaambia ya kwamba wao ndio chumvi ya dunia na tena ndio nuru ya ulimwengu. Na hivi ni vitu vya maana sana. Anasema ya kwamba wao ni chumvi ya dunia. Natumai unajua ya kwamba chumvi inatia ladha kwenye chakula. Ikiwa umepika sukuma wiki au umepika kabeji, ili kuweza kukitia chakula ladha, unakiweka chumvi. Chumvi inatia ladha kwenye chakula. Na tena chumvi inatumiwa kwa njia ingine. Chumvi huhifadhi. Kuna watu ambao wanaitumia chumvi kuhifadhi nyama. Yaani wanatia chumvi kwenye nyama na hiyo nyama inaweza kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Chumvi pia inatumiwa kama dawa. Yaani unaweza kutumia chumvi kama dawa na chumvi inaponya. Tunaishi katika ulimwengu ambao hauna ladha. Yaani tunaishi katika dunia ambapo utawaona watu wanahitaji sana maisha yao yaweze kuhifadhiwa. Yasipohifadhiwa yataharibika kabisa. Na tena tunaishi katika ulimwengu ambapo kuna magonjwa mengi, watu wanahitaji kuponywa. Na wewe mtoto wa Mungu, ukiwa chumvi ya dunia, ni wewe unayestahili kuyafanya hayo yote. Sijui kama unajua ya kwamba maneno yako yanaweza kuponya. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mithali mlango wa 12 kifungu cha 18. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Yaani kuna mtu anaponena ni kama anamchoma mwenzake kwa upanga. Maneno yake ni maneno yanayojeruhi. Na tunaambiwa ya kwamba kuna mtu mwingine anaponena maneno yake ni afya. Yaani ni maneno ambayo yanaponya. Huyu ni mtu anapokupa usia, usia wake unayahifadhi maisha yako. Ni mtu ambaye amebarikiwa na anaponena ananena baraka. Maneno yake yanabeba uhai. Na ili uweze kuwa mtu wa aina hiyo, unahitaji kuangaziwa kwanza. Uangaziwe na nuru kwanza. Uangaziwe na nuru ili uwe na uzima.
na ili uweze kuubeba uzima. Sijui kama unajua ya kwamba bila nuru ya jua hakuwezi kuwa na uhai. Bila nuru ya jua hakuna uhai, hakuna mimea, hakuna wanyama, hakuna wadudu. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 kifungu cha 12 linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye nuru, na kama nilivyosema, pasipokuwa na nuru hakuna uhai. Hebu tuendelee tusome katika kitabu hiki cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 3 hadi cha 5. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Neno hili linaongea kumhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Linasema ya kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Na linaendelea na kusema, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu ambaye ndiye nuru ya ulimwengu ndiye uzima pia. Na neno linatuambia ya kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, yani kwa Yesu. Wala pasipo Yesu hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa maneno mengine, bila Yesu hakuna uhai, hakuna wanadamu, hakuna wanyama, hakuna mimea na pia hakuna wadudu, hakuna uhai. Bwana Yesu ni nuru, na anapoangaza analeta uzima. Nawe unapoangaziwa unapata ladha na unatia ladha kwenye maisha ya watu. Unakuwa mtu mwenye kuhifadhi, unayahifadhi maisha ya watu. Na tena maneno yako yanakuwa maneno yenye uponyaji. Unapoongea watu wanapata afya. Yaani unakuwa chumvi ya dunia. Na tena unapoangaziwa nawe pia unaangaza, yani unabeba uzima. Unawaangazia watu na wanaupata uzima wa milele. Kunayo hadithi ya mama mzee na mtoto wa kiume. Siku moja mvua ilikuwa inanyesha na ilikuwa ikinyesha sana. Naye mama mzee alikuwa ndani ya nyumba yake na alikuwa ameingia katika chumba cha kulala na alikuwa amepanda juu kwa sababu kuna jambo ambalo alikuwa anataka kufanya. Lakini kabla ya kulifanya hilo jambo, alisikia ku. Akatazama pande zote na hakuona ni kitu gani hicho ambacho kilikuwa kimetoa sauti hiyo. Mama akayatega masikio, akasikia tena ku. Mama akashuka akaenda mlangoni kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anabisha mlango. Mama akafungua mlango. Kufungua mlango, akaona mtoto wa kiume, mtoto ambaye alikuwa amejaa furaha, ambaye alikuwa anatabasamu. Lakini huyo mtoto alikuwa amenyeshewa, ameloa maji. Mtoto akaingia ndani ya nyumba na huku akiwa anatabasamu akamwambia mama, Yesu anakupenda. Mama akamtazama mtoto, akamtazama tena. Mtoto amenyeshewa, ameloa maji, lakini badala ya kunung'unika na kuteta, yeye anatabasamu na kumwambia ya kwamba Yesu anampenda. Mama akashangaa. Na huku akiwa anashangaa, mtoto akatoa karatasi ambayo pia ilikuwa imeloa maji na kumpatia mama.
Mama akaichukua karatasi na alipoisoma akaona ilikuwa ya kumuelekeza ili kumpokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wake. Mama akaisoma na mtoto akamsaidia, na mwishowe mama akampokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wake. Mama akaokoka. Kile ambacho mama alikuwa akifanya katika chumba chake cha kulala kabla ya mtoto kubisha mlango, alikuwa ameifunga kamba na alikuwa tayari kujitia kitanzi. Alikuwa anaamini ya kwamba ameachwa, amedharauliwa na ya kwamba hakuwa na tumaini katika maisha. Alikuwa na shida na alikuwa amefika mwisho wake. Lakini alipomtazama mtoto na mtoto akawa anatabasamu, hiyo tabasamu ilimuadhiri. Akawa ni kama ametiwa ladha. Mtoto akamwambia, Yesu anakupenda. Maneno hayo yakawa ni maneno yenye uponyaji, maneno ya kuponya. Maneno yakapenya kwenye moyo wa mama na mama akabadilika. Mama ambaye alikuwa ajitie kitanzi akaangaziwa na nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo, akaangaziwa na nuru ya neno, akaupokea wokovu, akapata uzima, maisha yake yakahifadhiwa. Mama badala ya kuingia katika kifo cha milele akaupata uzima wa milele. Mtoto akawa chumvi kwa huyo mama na akamuangazia kwa nuru ya wokovu. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kufanya hivyo. Wewe ni chumvi ya dunia na pia ni nuru ya ulimwengu. Bwana akubariki unapofanya hivyo. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.